Praise God again. My name is pstmaombiJuliah. Leo tumekuja kuongelea ukiona mume wako anakusupport kuvaa nguo fupi, kuvaa nguo mpaka hata uvai za ndani na anakuambia uko smart. Hiyo ni kitu moja unastahili uelewe wewe mwanadada ama mke umeolewa. Huyo mume hakupendi. Juu kama unapenda kitu huwa unakitunza, lakini anakutunza, anakuachilia ukuwe public figure. Kitu moja unastahili kuelewa, one day, siku ile mtarushana juu, atakuita ile majina yote mabaya hujaisikia ulimwengu huu. Kitu ingine, watu ambao huwa anakuambia uvae hivyo atakuwa mume wako, one thing unastahili kujua kwamba anaweza kuwa anakutafutia mistake, ndio akupata na evidence kuwa unaenda nje ya ndoa akufukuze, ama akuambie wewe si material wife. Kitu ingine anafanya kwa ukose kupewa heshima. Juu hakuna mzazi yoyote atafurahia mtoto wake akioa mtu anavaa nguo ambazo ni naked, zingine ako uchi kabisa kinyama, alafu na expect upewe na wale wazazi respect. Sister, don't be lied by a man. Usivaa nguo decent hata ukiolewa wapi. Akikwambia uvae nguo ambazo zinakuanika mwili wako, hizo vaaga wakati wa bedroom, wakati watoto wamelala, ufurahisha mume wako, lakini outside there vaa decent clothes, ndio hata siku moja huyo mume wako atafurahia mke ambaye alioa. Hakuna kitu kibaya, mi I am a man, na siwezi kubali mke wangu avae nguo mbaya kama nampenda. Mtu ambaye anakuambia uvae nguo mbaya zinakuonyesha uchi wako hakupendi. Be very careful sister, be very careful you lady. All the time vaa nguo decent ambazo zinafurahisha, hata unaona ni vizuri unavaa. Wacha kuvaa nguo naked, unaonyesha watu uchi wako. Wengine wanalala na wewe ulimwengu wa kiroho wanakuchafua, unakuta hata hiyo ndoa yako inavunjika. I think you may learn kitu today. God bless you for watching me. Continue.